Ya kijiji jiji jiji ya kijiji jiji jiji shule ya kijiji.
Hakuna mtu yoyote nayemuhisi ila Sada.
Ehe, Sada huyo ana matatizo. Kwa sababu Sada, ukizungumzia Sada, kila kinachokaendelea shuleni hapa Sada. Yaani ukisikia upo ofisini unajiso, yani mtu utakuta unakunywa chai, utasikia huku mtu amechomoka majini. Ukienda Sada. Ukisikia huku kelele sijui amekalawiza kelele, ukienda Sada. Na huyu Sada huyu mimi ndo nilikuwa ninamuhisi.
Mwalimu, kuhusu Sada mimi kiukweli siwezi kukuambia kwamba namuhisi Sada au na uhakika kwamba Sada ndo anafanya hivyo vitu, ila Sada mimi nahisi vinamtokea kwa sababu yule si ana majini yule. Kwa hiyo nahisi majini yake labda ndo maana anakuwa vile.
Haya, na escape. Mimi bwana nilikuita nikueleze hicho hicho.
Alolala masikini kukichawe tajiri, wala hajapendelewa. Ndiye kazi ya Manani tena kaifanya siri, kuruzuku kwa usawa. Alolala masikini kukichawe tajiri, wala hajapendelewa. Ndiye kazi ya Manani tena kaifanya siri, kuruzuku kwa usawa.
Mtu tunajitolea tunafundisha. Sisi walimu katika watu wanaodharaulika walimu. Sisi na sisi ilibidi tuwe tunatembea na mabodyguard kwa sababu sisi tunafundisha madokta, watu wanakuja tunawafundisha watu mbalimbali, tunawapa elimu. Lakini sisi walimu hatuzingatiwi. Mtu siku unaenda kuchukua msaada hapo kwenye gari mwenyewe mnakaa mnabanana mpaka unafika mjini huko unaanza kupanga foleni tena benki. Unarudi huko umebeba begi, unaweza kusema kwenye begi kuna vitu vya maana, kumbe umebeba samaki au dagaa ni macho makubwa wale. Kuleta ule na mke wako.
Shule ya kijiji jiji jiji ya kijiji jiji jiji shule ya kijiji, shule ya kijiji.
Nimeamua nikuite hapa leo. Unajua kuna mambo yanaendelea hapa shuleni, ni mambo ya ajabu sana. Na ukija kuangalia sisi walimu kama walimu tumejitahidi sana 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 kupambana kuhusu hili swala. Tumekaa vikao vingi sana, ila bado tumeshindwa. Na kwa upeo wangu nikija nikikuangalia wewe ni mwanafunzi ambaye ni mtiifu, mnyenyekevu, pia ni msikivu sana. Na nimekuita hapa kwa jambo moja tu, uweze kutushauri. Yaani ushauri wako au maoni yako ndio atabeba grupu zima la wanafunzi wenzako waliokuwa nyuma. Tuweze kufanya jambo gani ili tuweze kuepukana na hili janga au tutajikinga vipi? Manake tumechoka, hatupati muda mzuri wa kufundisha sisi walimu kama walimu. Mambo mengi wanafunzi sasa hivi uwepo wao shuleni au ujaji wao, sasa hivi wanafunzi wanakuja ni wachache sana, ambaye wenye moyo wanakuja kupambana na sisi huku shuleni. Na ukija kuangalia tulipanga mengi tuweze kufaulisha zaidi, yani darasa zima tuweze kufaulisha, Ila kwa kisanga hiki wanafunzi leo form 4 tunaotegemea tuweze kufaulisha hawaji shule, wachache wanaokuja shule. Kwa hiyo we kama mwanafunzi unatushauri nini sisi walimu na tufanye nini ili tuweze kujikomboa?
Mwalimu, kiukweli hili jambo lipo serious sana.
Yaani hapo sasa hapo utaniambia mimi sasa. Piga iko kitu.
Basi mimi hapa mwenzangu zamani nilikuwa kwenye umoja wa kina mama.
Wakina mama.
Basi pale tulikuwa tunacheza vikundi vikundi kupeana upato, vikoba hivyo.
Ni vikoba hivyo.
Mimi ndo walikuwa wananiamini, tumpe mama huyu hapo, mama huyo. Mama huyu hapo kidogo anajielewa. Mimi ndo nilikuwaga kama mwalimu.
Yaani kama mama Samia.
Katika wamama wote pale mimi ndo mama walikuwa wananitegemea kipindi hicho. Na wenzangu wale walikuwaga weupe. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwaga mweusi, ndo mama pale.
Yaani uko Black Beauty. Ndio.
Black beauty.
Ndio.
Today I'm fit. Morning speech. Stand up. Hurry up.
Calm down.
Calm down, baby.
Never forward.
Forward your goals and return.
Laziness.
Mimi nilikuwa na shauri labda tujaribu kuwaita viongozi wa dini ili wajaribu kutufanyia maombi hapa shuleni kwetu. Kwa mfano kama siku ya weekend hivi tujaribu kuwaita viongozi wa dini ili waweze kutufanyia maombi hapa shuleni, maana hili jambo limekuwa serious sana.
Unajua kuhusu hilo jambo la kuwaleta watu wa dini nilishauriwa sana, ila mimi nilikopo napinga kwa sababu nilikopo napinga kuna matapeli wengi sana au wachungaji wengi matapeli wapo kwenye mitandao. Mtu kakaa kwenye mtandao, ipo nyumbani kwake huko, anawatapeli watu. Mchungaji ukimwangalia klipu yake mpaka inatoka jasho, yani mtu anahubiri mpaka anatoka jasho, unaweza ukasema huyu ni mtu wa kweli, kumbe da. Ndio maana mimi nilikupo mzito sana kuwaelewa walimu wenzangu, ila kwa sababu wewe ni mtu ambaye mimi nakuamini sana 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 hapa shuleni, ni mtu ambaye yenyewe nikikaa pasipo na kukushirikisha wewe bado sijafanya kitu, na niuchukue huo sasa ushauri wako na tuone nini tufanye, tujaribu kufanya hicho ulichonielekeza. Kama tunasubiri likizo ndo tuweze kuwaita hao wachungaji, au tusubiri weekend tuweze kuwaita waweze kutusaidia, maana tutakuja kuwapoteza. Unajua sisi walimu tupo hapa, tumeajiriwa kwa niaba kuwatengeneza nyinyi muweze kuwa mawaziri huko mbele au walimu kama sisi, na nyinyi muje kuwasaidia wanafunzi wengine. Sijui tunaelewana?
Tunaelewana.
Basi mimi nishukuru kwa huo ushauri wako. Sawa eh?
Sawa.
Haya, nenda darasani.
Ila kuna motion mfano ulinitoleaga ile ilikuwa hatari kinyama. Laziness is source failure to the student ile.
Yeah.
It enable student come to be punctuality.
Yes. Ile the laboratory is what is that? Hey, made in. Made in.
Wakanda.
Wakanda forever.
Hatari. Yaani ndio ikupa hatari. Sasa makoti hayo vipi tena?
Eh?
Makoti hayo.
Hayo sinalitunza hapa. Basi mimi mnamo mwaka 2900 huko nilikuwaga na hicho kikundi cha kina mama.
Hicho kikundi cha.
Wewe pale nilikuwa nimebaka kuku. Wakanifukuza, hatutaki hatutaki. Mimi nikasema sio kesi, nikatoka nikaenda nikaolewa Zanzibar.
We.
Niliolewa Zanzibar kule kwa mwanaume fulani hivi Mpemba. Nimekaa kaa Zanzibar kule akaniacha.
Akakuacha. Alipokuacha?
Alipokaniacha nikasema sio kesi. Nikaenda Malawi nikaolewa, nikaenda Msumbiji, Songea Songea Tunduru huko. Nilikuwa na bwana wangu fulani hivi nikaolewa.
Ndio.
Nikatoka nikafika Mbeya hapo sasa.
Tunduma huko.
Tunduma huko. Huko ndo niliko kachika ndoa yangu.
Ndo mpaka sasa uko hapa.
Mpaka sasa hivi.
Unazingua? Unazingua lakini. Ndio. Aisee. Sasa hapa ndugu yangu kwa kitu kimoja. Tufanye pale mchakato hapa na wewe tayari kupunguza mashuksha. Mashuksha mamiwa. Naingia kuna kichaka kile nakula mamiwa safi safi.
Hawa si akina Mzee Makombwa.
Wako wapi?
Hawa hapo. Wewe toka hapo.
Yuko wapi?
Toka hapo. Wewe.
Sasa unazingua, sauti kule inasikika.
Ah, darasani.
Darasani sauti inasikika. Kwani wewe una kipindi wewe?
Mimi kipindi? Hapa ninataka nikamwibie headmaster hela.
Sasa hivyo viatu usivue viatu. Wewe viatu viache, usivue viatu. Teacher vipi?
Hapo sisi tunakuwa kama tunaruka maji. Wewe hujawahi kudeki bahari.
Sio kudeki bahari hapo sasa hivyo viatu unazingua, hivyo viatu vivae. Kwa sababu tunajua hapa tumekaa kumejificha. Umeona sasa tukienda kubishana hapa watatoka kule, watakuja hawa wanafanya nini hapa? Hapo sisi ni maticha.
Unakuwa kama wale makameramani wa Msola wale makameramani wanaokasuti sheria kina Sengo hapo huko Ifakara huko nani huko wapi Mangula huko.
Kweli kazi ipo. Hapa kweli kazi ipo. Yaani hapa yani hiyo pafu mbili tu ndugu yangu upo hivyo ndani hapo ya rafiki yangu.
Oya.
Nani tena?
Wewe hao ndio wanaokatesa tesa wanafunzi kuwaloga.
Wako wapi?
Hao Wewe si Mzee Makombo.
Wako wapi sasa? Mzee Makombo yuko wapi? Mimi simuoni mtu pale.
Wewe faza.
Wewe tulia bwana.
Toka hapo, toka.
Oya, teacher, sikia kwanza bwana.
Wewe
Unazingua.
Unazingua.
Unazingua sasa. Hata kunichekesha sasa. Acha kucheka mazingira. Unazingua kwa sababu ngombe hivi mimi simuoni mtu pale. Wewe twende kwenye miwa tukale miwa.
Ah, kwenye miwa.
Twende tukale miwa. Twende tukale miwa bwana.
Twende zetu.
Mbele inaitwa mashuksha.
Mashuksha.
Tukishapigaga. Wewe mbona unapendaga sana kukaga pale nini? Nakula miwa kama vipi? Mary. Wakina Lady of the Lord of the Rings.
Lord of the Rings. Figure of years.
Twende sasa. Twende.
Teacher, unataka kunibaka mimi kweli?
Nikubaki tena wapi wakati unaona kabisa unataka tuende kwa tupige miwa hapo makelele umepiga makelele kwa darasani wanasikia. Wakati wewe ni umoja wa kina mama au umejisahau? Sasa kama ni umoja wa kimama twende zetu kwenye miwa.
Ah, tukale.
Tukale miwa.
Wewe au hapo. Toka hapo wewe.
Wako wapi?
Toka mbwa wewe.
Ah. Yaani hapa kazi ninayo. Pafu mbili tupo hivi ndugu yangu.
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga.
Watu wauni sio poa, sio poa, sio poa. Wauni sio poa, sio poa, sio poa. Wauni sio poa, sio poa, sio poa. Wauni sio poa. Hey, yeah. Watu hey, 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 hey. Watu hapo ndo wanasimama hapo. Watu tumemwelewa huyu asituke kunifiasi hapo. Watu wote.
Mwalimu.
Morning.
Vipi?
How you going now?
Naelekea darasani.
Ah, kilasi. Sawa, si tupo hapa na mavaibu ya leo. Watu tumeamuka.
Yaani hata sikuelewi ya kabisa yani.
Ah, yani hapa kilicho nkawepo. Si unaona shule hii? Sasa mimi ndo ananionea kunitokea tokea mapitidato mazombi hapa. Kwa hiyo nilichokifanya mwalimu Anyasa amenivutisha bangi hizi.
Ndiyo.
Anyasa huyo pale ana bangi.
Na kumbe mwalimu Anyasa mwenyewe anavuta.
Nani?
Mwalimu Anyasa.
Yule ndo muasisi. Hadi Bobu Mali ananijua, alikuwa ananituma mashambani kwake kwenda kutia mbolea kwenye bangi. Anyasa huyo. Sasa nenda darasani kawaambie wanafunzi wenzako. Kwa hiyo hata nyinyi mkiona kwamba saizi hamsomi vizuri, mauzauza anajitokeza tokeza, nenda kwa mwalimu Anyasa. Ana bangi hivi unachukua unavuta. Mnielewa? Yaani ukivuta bangi, mauzauza yote shuleni hapo yanatoka.
Sasa mwalimu wala umevuta bangi?
Nimekula hizi mbili dawa. Yaani hapa ninajiona smartphone. Wewe unaniona leo hapa? Unanionaje hapo ukinitazama?
Mwalimu. Ndio maana hata unaona kama umevaa hii swali na kama mke wako.
Mama watoto. Nimeizimua, si nilimpa hela mwenyewe.
Mwalimu.
Mwalimu.
Amenichekesha kweli. Kwa hiyo hapo unacheza tu sababu kwa bangi mbili tu basi.
Mimi nipo hapa mwalimu. Nipo hapa. Wewe unaenda kufundisha darasani?
Ah ah, tunaingia darasani
Kumbe wewe unaenda kusoma. Sawa, mimi nipo hapa alo. Nakula kula tizi kidogo
Wewe kipindi chako leo uje?
Kipindi cha Hapa bangi mpaka zitoke baadaye baadaye.
kufundisha.
Sababu najiona kama mwili unatoka jasho. Weka wasalimie. Nenda kwa mwalimu Anyasa ana bangi. Kawaambia wanafunzi wenzako huko. Mtu akiona haelewi hisabati masomo, ukiona unajitokeza tokeza maajabu ajabu, hasa form 3 waeleze. Waende ofisini kwa mwalimu Anyasa na bangi. Mkachukue mvuli sawa. Hapa ameniambia nile muo unakata simu.
Sio poa. Mimi kuache na furaha yako.
Haya. Msome, maisha mtaani huko magumu. Sio poa, sio poa, sio poa. Hey, hey, watu hey, wewe misondo. Wewe misondo. Wewe misondo. Umepigaje hapo? Umepigaje hapo?
Vipi?
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga.